Mwambie mwenzako nakuja kufanya fujo asubuhi ya leo. Ah, sijui kama nakuelewa. Mwambie nafanya fujo mahali hapa asubuhi ya leo. Yaani ukifanya fujo ya ulimwengu wa roho lazima atakuachia. Asili yako inakushikilia wapi? Haiwezekani. Baba mpaka anakufa jamani, amejenga kanyumba kafulu suti kachumba kamoja, alafu kayani yani unaingia mpaka unainama mgongo unaumia, na sisi tulivyokuwa warefu kama sisi sasa unapinda mgongo mpaka unagusa kwenye mlango pale mlango. Haiwezekani. Ile asili natakiwa iondoshe. Asili ya Mungu kwenye maisha. Unajua umaskini ni asili pia, na utajiri ni asili pia. Ukahaba unaweza kuwa ni sehemu ya asili pia, na kushinda kuwa ni sehemu ya awali, asili pia inatembea pale pale. Ndio maana ukija kuangalia kuna watu wengine kwenye baadhi ya familia ni wanasiasa, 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 ni wahubiri, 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 wahubiri. Wengine ni maskini, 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 maskini. Wengine omba, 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 omba. Wengine vichaa, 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 vichaa. Wengine HIV, HIV, HIV. Ah, jamani, itoshe, itoshe. Kwa nini tufanane? Kwa nini tutembee kama wao? Kwa sababu kuna asili iko pale ambayo inafanya watu wanakuwa wanafanana kila wakati. Mnatembea kwenye spirit moja, haiwezekani. Ah, leo nataka tuchore njia moja. Ikiwa kwenye ulimwengu leo walikudivert ndio kwenye njia za